Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani, naye William Ruto. Watu wa Mlima Kenya hawakuandamana. William Ruto akafurahia. Nikaona bloggers wa serikali wakisema kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa na ground, hakukuwa na wananchi wa Mlima Kenya upande wake. But trust me, serikali inajidanganya kwamba Rigathi Gachagua hana ground. I'm not a sympathizer of Rigathi Gachagua, nor sikuweza kupigia serikali ya Kenya kuisha kura. But trust me, mahala ambapo tunaelekea sio kuzuri. William Ruto na wandani wake watakuwa wanaonekana wanapigwa mawe. William Ruto na wabunge wake watakuwa wanaonekana mahali wakiwa upande wa Mlima Kenya wanakuwa stoned. Ninazungumza nini, wapenzi watazamaji? Siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 ilikuwa ni Mashujaa Day. Kipindi ambapo ni Mashujaa Day, Kenya huwa tunakuwa na holiday. Na kwa kila kaunti mahala ambapo hafla za mashujaa zinaandaliwa, huwa hotuba ya rais inasomwa kwa niaba yake. County Commissioner aweze kusoma kwa niaba ya rais, ama Deputy County Commissioner aweze kusoma hotuba ya rais kwa niaba ya rais. Kwa kila kaunti hayo mambo yanafanyika kwa kila mwaka. Nao upande wa Juja, Kiambu County, Mount Kenya, mambo yaliweza kuchemka. Kipindi ambapo Deputy County Commissioner alipoweza kusimama kusoma hotuba ya rais kwenye hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa upande wa Kiambu kusherehekea mashujaa ambao waliweza kupigania ukombozi wa taifa letu. Kipindi ambapo Deputy County Commissioner aliweza kusimama kusoma hotuba ya rais kwa niaba yake, wananchi walianza kupiga kelele wakisema kwamba Ruto must go, Ruto must go, hatumtambui William Ruto. And that is why nimeweza kuwaambia ladies and gentlemen, mahala ambapo tunaelekea kuelekea mbele sio kuzuri. Wananchi watakuwa wanapatana na viongozi ambao wanakaribiana na William Ruto, wanawapiga mawe. Mlima Kenya inaonekana kwamba wameweza kuamka kutoka mahala ambapo walikuwa wamelala. Hawatakuwa wanaimbiwa ule wimbo wa Taga Kiratene na William Ruto wanakubali. Hawatakuwa wanasalimiwa na William Ruto Muriega na wanakubali. Sasa hivi mambo yameweza kuchemka. Ninakuomba niweze kukuchezea hii kanda ambayo tumeweza kutumiwa kutoka upande wa Juja, Kiambu. Lakini kabla sijaweza kukuchezea ukanda, please nifanyie tu hima. Piga subscription, like video, please like tu video, like video, alafu uweze kuwatch video.
Speech by His Excellency Honorable William Samoei Ruto, PhD, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces during the first Mashujaa Day celebration held on Sunday, 20th, 2024 at Kwale Stadium, Kwale County. We, the people of Kenya, are proud defenders of our freedom and aspire to become and remain free and sovereign. These were battles institute of the first generation of freedom fighters who fought the monster of imperial domination with unflinching courage and commitment to prevail. Even if it cost them everything, including their way lives from them, we have a fine model that has inspired generations of selfless, have a fine model that has selfless action and contribute to inspire us to
Nina imani kwamba umeweza kuangalia video kwa uzuri kabisa. Karibu tusonge mbele. Unajua serikali hii huwa inafanya mambo wakiwa wanafikiri kwamba kufika 2027 wananchi watakuwa wamesahau. Wanajidanganya. Wanajidanganya. I'm telling you the truth. Wanajidanganya. Wanafanya vijimambo kupanish wa Kenya. Wanafanya vijimambo kuwatesa wa Kenya wakiwa na imani kwamba ikifika 2026 January, February, March ama April waanze kurekebisha ule ujinga ambao waliweza kufanya, ndiposa wananchi wasahau 2027 wawapigie kura. But wananchi sasa hivi wamechanuka. Ladies and gentlemen, why do you think the Juja Kiambu people erupted into chaos shouting Ruto must go when the deputy county commissioner was reading the president's speech? Hawataki kabisa kusikiliza hotuba ya rais. So kama wanaimbia hotuba ya rais hivi, what about rais mwenyewe akiwa Mlima Kenya? What will happen? Atapigwa mawe hata kama anachungwa. Unahisi ni kwa nini hawa wananchi ambao walikuwa wamefika kwenye hafla ya mashujaa walianza kuimba Ruto must go? Hatutaki kusikia William Ruto. Hiyo ndio sababu ambayo tunaomba tuweze kuangalia. Kabla ya hapo, wacha niweze kuomba tena kwa mara nyingine, please piga subscription, like video, please nifanyie tu hima, like video, alafu tusonge mbele. Reason number one ambayo iliweza kuchochea wananchi hawa kupandwa na mori, kupandwa na hasira ni kwa sababu ya kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani kumeweza kuwakasirisha wananchi wa Mlima Kenya, na wameweza kuhapa kwamba watakabiliana na William Ruto vikali sana kipindi cha kupiga kura. Wananchi wanasema kwamba waliweza kumchagua Rais Ruto wakiwa wameoana kabisa, wakiwa wameunganishwa kabisa kwenye ballot. William Ruto alikuwa hapo kando na Rigathi Gachagua wakiwa naye pamoja. Sasa hivi wameweza kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka kwa serikali only because anapingana na William Ruto, anapingana na sera za William Ruto. Hajafanya kosa. Wana Mlima Kenya wametulia. Wengine wanasema kwamba wanamngoja William Ruto arudi Mlima Kenya 2027 na yale mambo yake ya kuwasalimia wananchi kwamba muliega, waende kuimbia ule wimbo ambao Betty Maina alikuwa anawaimbia kwamba taga kira tene vitu. Sijui kama nimeweza kutamka hayo maneno vizuri, but mnaelewa kila ambacho nasema. Because of Rigathi Gachagua's ouster from power, that is the reason as to why hawa wananchi walikuwa wana shout kuelekea kwa county deputy county commissioner alipokuwa anasoma hotuba ya rais. Hawajaweza kupendezwa kabisa jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anapitishiwa mateso kama haku, yani anapitishiwa mateso kama mnyama mwenye hakuweza kuchagua hii serikali. Reason number 2 ambayo iliweza kuchangia hawa wananchi kutoka upande wa Juja Kiambu kupiga kelele kipindi ambapo hotuba ya rais ilipokuwa inasomwa na wanasema kwamba Ruto must go, it is because of political betrayal. Political betrayal. Wanamlima Kenya wanahisi kwamba wameweza kusalitiwa kisiasa. Number 1, unajua nini wapenzi watazamaji, kuna hii namba yetu hapo ya studio yenye, na wakati mwingine nikiwa sina credit na waomba mtume ka kitu kidogo hapo tuweze kupata credit tuchapishe video. Ukiangalia hapa, hizi ni chats za mashabiki wetu wananitumia, na most of them ni kutoka upande wa Mlima Kenya. Huwa nazipitia najibu. One of my friend aliweza kuniambia hivi kutoka upande wa Mlima Kenya, the Mlima inahisi kwamba wameweza kusalitiwa kwa sababu William Ruto Aliweza kukuja upande wa Mlima Kenya akawaambia kwamba Uhuru Kenyatta ni mbaya kwa kuweza kuwaletea Raila. Akaenda Mlima Kenya akaweza kuambia kwamba Raila Odinga ni mbaya, waweza kumpigia kura kwa sababu Raila Odinga aliweza kuingia kwa serikali akaharibu serikali ya Jubilee. In the real sense, Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia wana Mlima Kenya, kama mnataka maisha mazuri chagua Raila Odinga. But Mlima Kenya wakaweza kukataa kusikiliza Uhuru Kenyatta, wakampigia William Ruto kura. Kwa sababu gani? Walikuwa wanahisi kwamba Uhuru Kenyatta anawapeleka pabaya. Sasa hivi wanahisi kwamba wameweza kusalitiwa, kwamba kwa sababu yule mtu ambaye waliweza kuambiwa kwamba ni mbaya yuko kwa serikali, na yule mtu ambaye alikuwa anampigia William Ruto kampeni upande wa Mlima Kenya, Rigathi Gachagua, ameweza kuondolewa. So Raila Odinga ameingia kwa serikali, Rigathi Gachagua ameweza kuondolewa. So wanahisi kwamba wameweza kusalitiwa kisiasa. And that is why wanasema kwamba 2027 they will deal with William Ruto decisively. It is better wapige kura mahala ambapo itaenda kuungua, lakini wasimpigie William Ruto. That is what have got here. Hii ndio nimeweza kuambiwa hapa. Ni heri hata wapee Kalonzo, lakini wasimpee William Ruto because of political betrayal. Wananchi wanasema kwamba hawakuweza kumchagua Kithure Kindiki, walimchagua William Ruto na Rigathi Gachagua. Na baya zaidi, kitu ambacho kinawauma ni kwamba Kithure Kindiki hana sauti ya kuenda kupingana na maamuzi ya William Ruto. Atakuwa anaitika yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, mambo kama hayo. Reason number 3 ambayo imeweza kuwafanya wananchi hawa wa Mlima Kenya wamekasirika sana na utawala wa Bwana Ruto, it is because of Ruto's bad policies. Maamuzi mabaya ya William Ruto. Maamuzi kama vile anauza Adani kuelekea India for the next 30 years. Gachagua ameweza kutuambia kwamba alijaribu kumshawishi William Ruto kwamba Adani deal sio nzuri kwa taifa letu. But Gachagua ameweza kutuambia kwamba katika serikali ya Bwana Ruto ukionekana unapingana na yeye unaondolewa. Sasa hivi Raila Odinga ameweza kuingia kwa serikali, ameweza kuosha Adani na imekuwa kampuni nzuri sasa. Imepewa kazi, inaunda JKIA na itakuwa inamiliki JKIA for the next 30 years. William Ruto analeta housing, tunakatwa mishahara, hizo nyumba hatukuji kupewa. Ni investment yake, anakuja kujiuzia, anakuja kuuza, anapata pesa. Tuliambiwa kwamba ushuru utapunguzwa, ndio unazidi kuongezwa. Mafuta yatapungua, hayajawahi pungua yafike penye Uhuru Kenyatta aliweza kuachia. Bad policies zimeweza kuwakasirisha wana Mlima Kenya. Namba 4 na ya mwisho ambayo iliweza kuwafanya wananchi hawa wa Mlima Kenya kuweza kuimba kwamba Ruto must go, I think it is because of unfulfilled campaign promises. Hauwezi ukawasomea ahadi za uongo kipindi ambapo kipindi cha kampeni uliweza kuambia wana Mlima Kenya ahadi ambazo hadi wa leo haujawahi timiza. Kwenye ile hotuba ya rais, I'm very sure it was full of lies and fake promises. Nitawaundia in less than 3 months, nitawaundia. So wananchi wakahisi kwamba there is no way wataendelea kusikiliza hotuba ya rais ambayo iko na uongo mtupu. I don't know what is your take. See you in the next video. Ninakuambia kwamba 2027 William Ruto atakiona cha mtema kuni upande wa Mlima Kenya. Na sio eti kwamba atapigwa, hapana, atanyoroshwa kwenye ballot. Na mimi sichochei mtu. Ninasema ukweli kwamba William Ruto atanyoroshwa kwenye ballot. Mungu akubariki. Asanteni sana.